Fahamu aina sita za gearbox transmission kwenye magari
Na MFI Linge.
Kwa lugha rahisi na kwa ufupi, ili uelewe vizuri jinsi kila moja inavyofanya kazi. Moja, manual transmission, gia ya mkono, dereva anabadilisha gia mwenyewe kwa kutumia clutch. Inavyofanya kazi: unakanyaga clutch, unakatisha nguvu ya engine. Unabadilisha gia, unaachia clutch, nguvu inarudi kwenye magurudumu. Faida: inatumia mafuta kidogo, ina nguvu, power control nzuri, matengenezo rahisi. Hasara: inachosha kwenye foleni, inahitaji uzoefu. Mbili, automatic transmission, gari linabadilisha gia lenyewe bila clutch. Inavyofanya kazi: hutumia mfumo wa mafuta, torque converter, gia hubadilika kulingana na mwendo na kasi. Faida: rahisi kuendesha na nzuri kwenye foleni. Hasara: gharama ya matengenezo juu. Tatu, CVT, continuously variable transmission, haina gia za kawaida, moja, mbili, tatu. Inavyofanya kazi: hutumia belt na pulley, gia hubadilika smooth bila kushtua. Faida: matumizi madogo ya mafuta, uendeshaji laini sana. Hasara: haina nguvu sana kwa mizigo mizito, watu wengine hawaipendi feel ya gari. Nne, IMT, intelligent manual transmission, ni manual lakini haina clutch pedal. Inavyofanya kazi: unabadilisha gia kama manual, mfumo wa umeme unafanya kazi ya clutch. Faida: rahisi kuliko manual, mafuta kidogo. Hasara: bado unahitaji kubadilisha gia mwenyewe. Tano, DCT, dual clutch transmission, ina clutch mbili, moja gia ndogo, nyingine gia kubwa. Inavyofanya kazi: gia inayofuata tayari inakuwa imejiandaa, inabadilisha gia haraka sana. Faida: kasi ya juu, fast shifting, performance nzuri sana. Hasara: ghali kutengeneza, inaweza kuwa na joto kwenye foleni. Sita, AMT, automated manual transmission, ni manual iliyowekewa mfumo wa automatic. Inavyofanya kazi: mfumo wa kompyuta unabonyeza clutch na kubadilisha gia. Hakuna clutch pedal. Faida: nafuu kuliko automatic, mafuta kidogo. Hasara: gia hubadilika kwa kushtua kidogo, si laini sana. Hitimisho: ipi bora? Inategemea matumizi yako. Kwa matumizi ya kawaida mjini, foleni nyingi, automatic au CVT ni bora. Kwa nguvu na udhibiti, mfano safari ndefu, milima, manual. Kwa performance, mbio kasi, DCT. Kwa bajeti ndogo lakini unataka automatic feel, AMT. Mchanganyiko wa urahisi na control, IMT. Kwa ujumla, automatic slash CVT raha na urahisi, manual nguvu na control, DCT speed na performance. Kesho tunaanza kuuchambua mfumo mmoja baada ya mwingine kwa undani zaidi. Utafahamu umeundwaje, unafanyaje kazi kwa kina na vitu gani vikitokea mfumo haufanyi kazi ipasavyo. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage.